Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba ni madhabahu inayoachilia ibada kila siku asubuhi na Roho Bwana anatuhudumia. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Roho Bwana, zidi kutuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Jana tulikuwa tunasoma katika kile kitabu cha Luka, alafu ule mstari sura ya 18 juu ya yule kadhi dhalimu na yule mama mjane aliyekuwa akidai haki yake. Alafu Mungu anasema yeye ni mwaminifu zaidi ya yule kadhi dhalimu, atafanya pale ambapo tutaomba kwa kung'ang'ana. Lakini leo nataka tusome katika kitabu kile cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari kuanzia wa 2. Biblia inasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haleluya. Sasa nilikuwa ninaangalia hapa na kufanya muunganiko wa maandiko haya ili kwenye ibada yetu hii tuwe na nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu pale tunaambiwa kwamba tuombe kwa kung'ang'ana, lakini hapa tunaambiwa kwamba tuziandike njozi zetu. Na nikajaribu kwanza kuona ya kwamba maombi ya kung'ang'ana yanatokana na njozi ulionayo. Njozi kwa lugha nyingine tunasema ni maono ulionayo, ni vitu ambavyo umevipanga kwamba katika hivi Bwana avitende vitokee. Kwa hiyo sasa hauwezi ukawa na maombi ya kung'ang'ana kama hauna maono. Halafu pia nikajifunza kitu kingine, ukubwa wa maono ndio unaoleta kung'ang'ana kwa maombi, ama ndio unaoleta maombi yenye nguvu. Hauwezi ukawa na maono madogo halafu ukaanza kung'ang'ana kuomba. Haiwezekani ukawa na maono kidogo yakakuamsha hadi usiku kuomba, si kweli. Ukubwa wa maono ndio ukubwa wa maombi. Na hii kitu ni muhimu sana, kwa sababu najua kabisa ya kwamba tulivyokuwa tunauanza huu mwaka, kila mtu mahali pake alipo ni lazima kuna vitu aliviweka bayana ya kwamba hiki lazima kitokee, hiki lazima kitokee, hiki lazima kitokee. Na kuna wengi ambao huwa tunakuwa tuna diary zetu ambazo tunaandika yale mambo ambayo tunatamani kwamba mwaka huu Mungu atende. Na unaweza ukakuta kuna mtu mwingine ameandika mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, akaandika pale labda vyovyote atakavyoandika, lakini anaandika yale maono ambayo anatamani kwamba mwaka huu Mungu atende. Labda nitolee mfano, mtu anasema nataka Mungu nipe nyumba, unipe nyumba mwaka huu, nimechoka kupanga. Mungu nataka mwaka huu unipe gari, unipe gari. Nimechoka kutembea na madaladala, nimechoka kuchelewa kazini, nimechoka gharama za mabodaboda sijui na mataksi sijui na manini, nimechoka Mungu liye hai, nataka niwe na gari langu. Unakuta wale wadada wanasema na mimi nataka nivae nguo fulani hivi ambazo nitakuwa safi nadhifu mpaka nafika kazini nimejipaka vizuri. Ukikaa kwenye daladala hapo kuna vitu huwezi ukaanza kujilembalemba, kwa sababu unajua unaingia kwenye daladala na yamkini hupitii mlangoni, kuna hatihati ya kupitia dirishani. Sasa unajiuliza nitajipaka paka alafu naingia ninapitia dirishani hapo daladala tunakimbizana, bwana bora nisijipake chochote. Sio kwamba hapendi kujiremba, sio hapendi kujipodoa, lakini kuna mazingira tu yamemnyima hiyo haki ya kuweza kujiremba na kujipodoa, kwa sababu anajua anaenda kukutana na mazingira hectic, anakuja na mazingira mabaya, anasema anyway. Lakini mwaka huu akasema, mwaka huu kuna kitu lazima Mungu atende. Mwaka huu ni lazima Mungu nipe kazi nzuri. Andika pale, kazi nzuri, kazi nzuri. Mwaka huu biashara yangu iwe nzuri, biashara nianzishie biashara.
Nipate biashara yangu mwenyewe ya kusimamia na mambo kadha wa kadha. Mwaka huu Mungu nipe mume. Nipe mume. Mungu nipe mume. Au mwaka huu nipe mtoto. Mwaka huu Mungu isipite, nipe mtoto. Nipe mtoto mwaka huu, nipe mtoto Mungu, nipe mtoto Baba, nimelia, nipe mtoto. Mwaka huu nataka mtoto. Sasa idadi yako ya uhitaji, hizi tunasema ni haja za moyo. Haja za moyo. Sasa Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana, haja za mioyo yenu na zijulikane. Ni lazima uandike ndoto zako, uandike haja ya moyo wako, uandike uhitaji wako. Na anasema hivi, uandike ndoto yako isomeke kama maji, ibandike kwenye miimo ya kuta zako, tuione, apitaye aione, asome kama maji. Sasa hii anamaanisha kwamba lazima kuwe kuna maono nyuma yako kabla hujaamua kuanza kuomba, kuwe kuna maono yanayokupelekea uwe na maombi ya namna hiyo. Sasa anasema kwamba ziandike, umeshaandika. Sasa ukubwa wa maono ni tofauti, ukubwa wa maono ndio unaopelekea ukubwa wa maombi. Ukimwona mtu ana maono makubwa namna hii na mengi namna hii, hakosi ibada. Yaani kila ibada utamuona, kila kongamano utamuona, semina utamuona, maombi mfungo utamuona, mikesha utamuona. Kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyo, anaviomba, ana uhitaji navyo. Sasa Biblia inasema, sasa hapo turudi jana, wakati tunajifunza katika ibada ya asubuhi kama leo jana, tunajifunza, anasema hivi, omba kwa kung'ang'ana. Maombi ya kung'ang'ana. Nguvu ya uhitaji ndio inayoleta maombi ya kung'ang'ana. Tunamuona Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, anahitaji mtoto, amekaa hekaluni pale Shilo, ameshuka naomba, midomo yake anacheza cheza, anahitaji mtoto. Eli anapita anambia, wewe mama, utaacha lini kulewa? Mbona unaongea ongea kama umelewa vile, unakunywa mvinyo kwa nini mama? Hana anamwambia, sikiliza bwana wangu, usione mjakazi wako nikibubujika na midomo yangu ikicheza ukadhani nimelewa kwa mvinyo. Hapana, nimejimwaga moyo wangu, nimeumwaga kwa Bwana, nimejihudhurisha moyo wangu kwa Mungu, nimeububujisha moyo wangu kwa Bwana, kwa sababu mjakazi wako nayo shida, ninahitaji mtoto, ninayo shida. Unaona hali ya kuomba, ninayo shida. Mtumishi wa Bwana akamwangalia akasema, hakika nimeuona moyo wako. Bwana akutane na haja ya moyo wako. Na yale maombi ya Hana hayakuwa madogo, yalikuwa ni maombi serious ya kung'ang'ana na kuhakikisha vitu vinatokea. Lakini alikuwa na uhitaji. Lazima kulikuwa kuna haja za moyo ambazo ameziweka, ziko pale, zinasomeka, ndizo zinazosababisha maombi ya kung'ang'ana. Hauwezi ukawa na maombi mepesi alafu ukasema eti tunang'ang'ana, si kweli. Sasa kuna jambo ambalo nataka tuliangalia hapo. Unatakiwa kung'ang'ania na kuomba juu ya vitu hivi. Usije ukaanza kusema, bwana nimeomba gari, gari haliji. Wacha nibadilishe. Unabadilisha, unasema Mungu badala ya gari hapa, bora unipe bajaji. Bajaji. Nadhani hii inaweza ikawa ndani ya uwepo wako. Alafu naanza, Baba, katika jina la Yesu Kristo, bajaji umekosea. Kwa sababu mtu anaweza akaomba, akaomba, akaomba kidogo akaona huu mwezi wa 4 tunaenda wa 5. Hamna hata bajaji. Huu mwezi wa 5 tunaenda wa 6. Hamna hata bajaji, hamna hata mazingira. Basi Bwana Mungu, nipe tu bodaboda. Anafuta kwenye bajaji, anaandika bodaboda. Bodaboda. Yaani ametoka kwenye gari, amekuja kwenye bajaji na sasa amerudi kwenye bodaboda. Huwa hatubadilishi maono.
bali tunaongeza maombi. Huwa hatubadilishi maono, bali tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba yale ambayo tunataka Mungu ayatende, ayatende kwa wakati wake. Hatubadilishi maono. Na ndio maana anasema hivi, iandike ndoto, isimamie ndoto yako. Simamia ndoto yako mpaka itakapotimia. Usije ukabadili maono yale ambayo ndani yako. Mungu anatembea, anajibu kwa wakati. Ng'ang'ana, omba, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasema, Mungu, nimeona mume basi, kama hivi nimekaa mume hayupo, bora tu anaandika tu yoyote mume atakaye kuja, yoyote yoyote, hata akiwa mume wa mtu, mume wa mtu sawa tu. Tayari kashabadilisha kutoka kwenye kumuomba Mungu ampe mume, saizi amesema yoyote atakaye katiza hapo mbele sawa tu. Akijichanganya mume wa mtu shauri lake, atakaye mwenye mke hakumlinda vizuri shauri lake, mimi huyo huyo. Tayari umetoka kwenye mpango na hayo mawazo, Mungu hayupo katikati yako. Kwa hiyo unakuta kama una mume wa mtu na ulimpata kwa kusema nimekosa mwanaume wa kunioa, basi bora tu niwe na randaranda, out of the track, uko nje ya mpango, uko nje ya maono. Unachotakiwa ni kurudi, na leo hujachelewa bado. Acha huyo mume wa mtu, rudi, bado Mungu ni mwema na mwaminifu, atakurejesha, atakurehemu, utaanza upya, utaanza maisha mapya, na hatimaye utajikuta tu unapata mwanaume ama mume wa kukuoa, na utakuwa ni mke, na utakaa kwenye nyumba yako kwa heshima zote, na hakutakuwa na uharibifu wao wote ndani ya maisha yako. Amua kurejea leo. Mungu ni wa rehema na neema. Simamia maono yako, simamia ndoto yako, ile ndoto uliyoiandika, ile ndoto uliyoiandika ya mwaka, ile ndoto ambayo umesema mwaka huu lazima itimie, ile ndoto yako isimamie, hakikisha ya kwamba inatimia kwa gharama yote ya kujigharimu kwenye kuomba. Funga, omba. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwamba unaomba kwa hali ya kawaida, unaona mambo hayawezekani, funga. Ukifunga lazima Bwana ataachia. Unaona una mtu mwingine baadaye amekaa anaona siolewi, mbona siolewi sasa bwana, basi bora anatafuta mtoto tu. Anajikuta yeye sasa anatafuta mwanaume wa kumzalisha tu apate mtoto. Kwa hiyo anatafuta mwanaume atakayempa mtoto tu. Huyu sasa ametoka kwenye mpango wa kutafuta mtoto, sasa anatafuta wa kutafuta mume, sasa anatafuta mtoto. Yaani umetoka kwenye mpango ule kwamba sasa nadhani Mungu ameshindwa kunipa mume, Mungu ameshindwa. Unajua tatizo hapo, umeshaingia kwenye dhambi, kwamba lolote unalolifanya pasipo imani ni dhambi. Umeshaingia kwenye dhambi, umedhani Mungu ameshindwa, unaamua kuanza kutafuta mtoto. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, kuanzia leo tubu, anza maisha mapya. Mungu atakupa mume wako mzuri, mwema, mwaminifu, utaishi naye kwa furaha, amani na ushindi. Unakuta kuna mtu mwingine anatafuta mtoto, yuko kwenye ndoa, wanatafuta mtoto, ghafla anabadilika sasa, mtoto wanajadili, mume wangu mtoto nadhani imeshindikana, wacha tukafanya adaptation. Wanaenda kumadapt, wanaenda kumadapt. Hasa kumadapt sijui kwa Kiswahili tunawekaje, lakini nadhani hili ni neno linalojulikana. Unaenda kumadapt, yani wazo la kwamba Mungu ataachilia mtoto hali unaanza kumadapt. Nasikia nikwambie kitu kimoja, wala usijilaumu sana ninapohubiri hivi, wala hukumu kubwa isiwe ndani yako, kwa sababu hata Ibrahim mwenyewe alimkuta. Ibrahim anaambiwa, Bwana sikia, katika tumbo la mke wako Sara kuna mtoto wa ahadi atatoka, anaitwa Isaka, atatoka hapo. Lakini wamesubiria, wamesubiria, wameona haiwezekana, akasema labda mume wangu muingilie ukijakazi tu upate mtoto, yamkini labda kupitia hivyo ndo tunaweza tukapata uzao. Ndo akamuingilia Hajiri, akapata mtoto mmoja anaitwa Ishmael, lakini bado hakuwa ni mpango wa Mungu. Mungu akasema hapana, huyo sio mtoto wangu, ninayemkusudia ni Isaka atakayetoka kwenye tumbo la Sara, sio la kijakazi. Kwa hiyo unakuta haijalishi umeomba kwa muda gani, simamia maono, simamia ndoto za mwaka huu. Jinsi miezi inavyozidi kusogea, unakuta April imekuja, Mei, June. Endelea kuomba pasipo kukoma, endelea kung'ang'ana. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Isimamie ndoto yako kwa kuandika zile ndoto zako zisomeke, maono yako. Omba kama yule mama mjane aliyekuwa akimdai Kadhi dhalimu. Mungu ni mwema na ni Mungu ni zaidi ya yule kadhi dhalimu, atajibu. Mungu akubariki. Nadhani umebarikiwa sana na ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya kila anayenisikia. Ninaomba kibali chako kawe dhahiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tembea kwenye mafanikio siku nzima ya leo, ikawe ni siku yenye furaha, amani na ushindi. Ninaomba hata kwa ajili ya partners wetu wanaosupport huduma hii, Mungu ninaomba ukaachilie ushindi kwao, ukaachilie baraka kwao, ukaachilie neema kwao, wakasimame sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema kabisa. Amen.